Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kabisa wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiwa na alama zao 68, wakiweza kulitafuta kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ukiachana hivyo, unafahamu kabisa Young African ni mabingwa ambao wanalitafuta kombe pia la shirikisho barani Afrika, na unafahamu kabisa Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha Tanzania vyema katika mashindano haya ya kimataifa. Ukiachana Simba Sport Club kule klabu bingwa barani Afrika, pia Yanga wanazidi kung'ara katika kombe hili la shirikisho, ambapo kwenye hatua ya robo fainali umeweza kushuhudia raundi ya kwanza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United ambapo ulipigwa kule nchini Nigeria katika mji wa Ayo. Ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kuondoka kinara mabao 2-0, Fiston Mayele akiweza kuondoka kinara katika ubabao na wafungaji wote katika kombe la shirikisho baada ya kufunga mabao mawili yote peke yake katika mchezo huo muhimu ambao unawafanya Yanga kuweza kutanguliza mguu mbele katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ukiachana na taarifa ya Fiston Mayele kuwa kinara mfungaji kwa sasa akiongoza katika wale wafungaji katika kombe la shirikisho barani Afrika, stori kubwa ni kikosi cha CAF, kikosi ambacho kimeweza kutolewa, kikosi ambacho kimeonyesha nani ambaye ameweza kutoa wachezaji wengi katika mashindano haya katika wiki hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kikosi hicho kimeweza kutoka na Yanga wamefanikiwa kuweza kuingiza wachezaji takriban wanne, ukiweza kuona ambapo mchezaji wa kwanza ameweza kuingia katika kikosi hichi ni golikipa Djigui Diarra kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonesha katika mashindano haya na katika mchezo uliopita ambao ameweza kuona akiweza kufanya save za maana na kuweza kuondoka na clean sheet katika mchezo ambao ameweza kucheza dhidi ya Rivers United hapa nyumbani hapa nazungumzia kule Nigeria ambapo amecheza ule mchezo ule ambao ameondoka na clean sheet yake. Kwa hiyo naye ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki, huku beki Bakari Nondo Mwamnyeto akizidi kung'ara kimataifa, wakati watu wengi wanajiuliza Mwamnyeto nini kilimpata hapo katikati kuonekana kama ana ubora, lakini ameweza kurudi kwa kasi kubwa kweli kweli, ukiweza kushuhudia Fiston Mayele akiwa ameweza kupatiwa assist mbili, mabao yote ambayo Mayele ameweza kufunga, mipira ya mwisho ameweza kupokea kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, goli la kwanza na goli la pili. Hivyo Mwamnyeto amekuwa akiweza kuingia kwenye kikosi hichi, huku mtu mwingine ambaye amefanikiwa kuingia kwenye kikosi hichi ni bwana Jose de Capella Morocco, kama namba 7. Unafahamu namba 7 ndo anapiga yeye pale mara nyingi, kwa hiyo ameweza kufanikiwa kuingia kwenye kikosi bora cha wiki akiwa kama namba 7.
Huku sasa Fiston Kalala Mayele, mfungaji kinara, sasa hivi unaweza kumwita hivyo the predator, the definition of goal machine. Hii ni taarifa ambayo CAF waliweza kuitangaza na wakaposti kabisa kwenye mitandao ya kijamii wakiandika, wakimposti Fiston Mayele wakisema kwamba goal, huyu ndio maana halisi ya striker, baada ya kuweza kufunga magoli hayo mawili na kuingia katika kikosi bora cha wiki katika hatua hii ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mchezo wa pili ni mchezo wa marejeano utakaopigwa dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Kama nawaona Rivers United wakiweza kutikisa vichwa wakijiuliza ni nini, ni wapi ambapo wameweza kukosea. Tusubiri kuweza kuona hapa Tanzania. Maneno asiye mengi, basi tutulize munkal kuweza kuona timu zetu zikiweza kusogea hatua ya nusu fainali. Simba Sport Club dhidi ya Raja ama Wydad Casablanca kule Morocco, lakini Young African hapa nyumbani dhidi ya